Jina naitwa Juma Hassan Namkoveka, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa CCM mkoa wetu huu wa Mtwara. Napenda kuchukua fursa hii kutoa taarifa kamili ya wanachama wa CCM waliojitokeza ndani ya chama kugombea nafasi ya ubunge, lakini pia na nafasi ya madiwani ndani ya mkoa wetu huu wa Mtwara. Katika mkoa huu wa Mtwara tunayo majimbo 10 ya uchaguzi. Na katika hayo majimbo 10 wanachama 98 wamejitokeza kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya ubunge. Kati yao wanaume ni 74 na wanawake ni 24. Na mchanganuo wa idadi kulingana na majimbo ni kama ifuatavyo. Mtwara mjini wagombea wako 12, kati yao wanaume ni 9 na wanawake ni 3. Mtwara vijijini waliojitokeza ni watu 8, kati yao wanaume ni 5 na wanawake ni 3. Jimbo la Nanyamba waliojitokeza ni watu 5, kati yao 4 ni wanaume na mwanamke ni mmoja. Jimbo la Tandahimba waliojitokeza ni 16, kati yao 14 ni wanaume na 2 ni wanawake. Jimbo la Newala mjini waliojitokeza ni 7, kati yao 4 ni wanaume na 3 ni wanawake. Jimbo la Newala vijijini waliojitokeza ni 10, kati yao 8 ni wanaume na wanawake ni 2. Jimbo la Nanyumbu waliojitokeza ni 9, kati yao wanaume wako 7 na wanawake wako 2. Jimbo la Lulindi waliojitokeza ni 12, kati yao wanaume ni 9, wanawake ni 3. Jimbo la Masasi mji waliojitokeza ni 8, kati yao wanaume ni 5 na wanawake ni 3. Jimbo la Ndanda waliojitokeza ni watu 11, kati yao wanaume ni 9 na wanawake ni 2. Na kufanya jumla ya wagombea wote ni 98, kati yao wanaume ni 74 na wanawake ni 24. Lakini pia tunao wagombea wa ubunge viti maalum ndani ya mkoa huu wa Mtwara wamejitokeza jumla ya wanawake 18. Lakini vile vile tunao madiwani. Sisi katika mkoa wa Mtwara tuna kata 191. Waliojitokeza kugombea ni 1037 kati ya katika kata zote 191 tulizonazo ndani ya mkoa wetu wa Mtwara. Lakini pia waliojitokeza kugombea udiwani viti maalum jumla ya wao ni 223. Lakini pia katika mkoa wetu huu wa Mtwara wako wabunge kupitia jumuiya ya vijana ambao wamegombea wakipitia mkoa huu wa Mtwara kupitia umoja wa vijana ni wanachama 2. Hiyo ndio idadi kamili ya wana CCM waliojitokeza kugombea nafasi ya ubunge kupitia ndani ya chama chetu cha Mapinduzi katika mkoa wetu huu wa Mtwara. Sasa hivi kinachofuata ni vikao mbalimbali. Tunavyo vikao vya aina mbili au tatu. Kikao cha kwanza ni kikao cha mapendekezo kwa ajili ya kuwapata sasa wagombea ambao baadaye watapelekwa kwenye mikutano kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye kura za maoni. Tutakuwa na vikao kwa nafasi ya madiwani, wataanza kupendekezwa kwenye vikao vyao vya kata, watakuja kwenye kamati ya siasa ya wilaya, na baadaye kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa itateua majina yasiyozidi 3. Hayo ndio yatakayokwenda kupigiwa kura. Lakini pia kwa nafasi ya ubunge nao vile vile wataanza kujadiliwa na kamati za siasa za wilaya, baadaye watakuja kujadiliwa kwenye kamati ya siasa mkoa na kutoa mapendekezo yake, na baadaye kamati kuu itateua majina 3 ambayo hayo 3 ndiyo yatakayopigiwa kura. Huo ndo hicho ndicho kinachofuata baada ya mchakato huo kumalizika. Na baada ya hapo sasa utakuja mtiririko ule kamili kwa ajili ya kupata wagombea. Hao ndio watakao kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025.